Zikiwa zimesalia chini ya saa 24 kabla ya kuanza kwa mtihani wa KCPE, serikali inasisitiza kuwa mikakati ya kuwafikia wanafunzi walioko katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko imekamilika. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wanatarajiwa kufanya mtihani huo kuanzia kesho, huku majaribio yakiwa yamefanyika leo kote nchini.
Ikiwa ndiyo siku ya mwisho kabla ya watahiniwa wa darasa la 8 kuanza KCPE, matayarisho ya lala salama yameshika kasi, wanafunzi katika shule tofauti nchini wakishiriki majaribio ya mitihani. Lakini katika baadhi ya maeneo nchini, mvua kubwa inaonyesha imezidi kutatiza maandalizi ya mitihani hiyo. Maeneo ya kaskazini mwa Kenya na pwani yakiathirika zaidi, huku madarasa na vyuo vikisombwa na mafuriko. Ni hapo jana ambapo shule 4 zilifungwa katika kaunti ya Turkana kutokana na mafuriko hayo. Na licha ya hali hiyo, katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang ametoa hakikisho kuwa matayarisho ya mitihani ya KCPE na KCSE yamekamilika.
Adequately mobilized the necessary machinery and transport where we needed to drop examination materials to our containers through choppers. That was done.
Jijini Nairobi, zoezi hilo liliendelea kwa njia mufti, huku wanafunzi na walimu wakishabikia shughuli hiyo.
The teachers have helped us, our parents have given us support, and as we go through the KCPE, I'm expecting 450 and many 400s from our school.
Last year we had 16 candidates who got 400 and above, and of course the highest attaining 449. You can be sure that 449 is not a mark that we are looking for this year. If there's anything, we are targeting above 450.
Majaribio hayo pia yakiendelea kwa njia sawia katika kaunti tofauti nchini. Mjini Nakuru, wanafunzi wanasema hawana shaka ya kufuzu hata zaidi, kwani wamedurusu vya kutosha.
More than anything, we are ready, we are very prepared to face our final exam, to finalize our 11 years of hard work. And to every pupil who is out there countrywide, I would like to wish you a success in your exam.
Katika kaunti ya Nandi, mwakilishi wa wadi, dereva wa matatu na mama mwenye umri wa makamo ni miongoni mwa walioshiriki majaribio wakisubiri mitihani yao hapo kesho. Wanagenzi hao wataanza na mitihani katika somo la hisabati na Kiingereza. Wanasema hayawi hayawi huwa, ikiwa ni semi ambao sasa ni dhahiri kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1 ambao kuanzia hapo kesho watakuwa wanaanza mitihani yao ya KCPE. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.